Okay, hii ni Chakupewa Online TV. Hakikisha una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kujipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujiri. Fanya kitu kama hicho. Hapo chini ya video ambayo unatazama kwa sasa kuna maandishi ambayo yameandikwa kwa alama nyekundu kabisa, subscribe. Fanya kama unabonyeza maandishi hayo, utakuwa umetisha, ni balaa. Pia unaweza kunifollow kwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, tunatumia Chakupewa Online TV. Fanya kitu kama hicho ili uweze kujipatia kila info pindi tu zinapoweza kujiri. So pia unaweza kunifollow mimi mwenyewe Alex Leonard kwa kupitia mitandao yangu ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram ambako natumia jina la Alex Chakupewa. Fanya kitu kama hicho, utakuwa umetisha, ni balaa. So leo katika kipindi hichi nimekuandalia historia fupi kabila la Wahamer. Wahamer ni moja kati ya makabila ambayo yanapatikana katika nchi za kusini mwa Afrika. Nazungumzia nchini Ethiopia. So Wahamer ni moja kati ya makabila ambayo lifestyle ya maisha yao yamekuwa ni tofauti sana na makabila mengine ya Kiafrika. Wahamer ni moja kati ya makabila ambayo wanazungumza lugha za Kiafrika, yani ambazo zinajulikana kwa jina la Afro-Asiatic. So Wahamer wanapatikana katika kusini mwa Ethiopia, katika eneo ambalo linajulikana kwa jina la Omo Region. So Wahamer wamekuwa na maisha ambayo yamekuwa mara nyingi yakimtumia mwanamke kufanya shughuli mbalimbali ambazo anatakiwa afanye mwanaume. So na Wahamer wameonekana kuwa pindi mwanamke anapohitaji kuolewa, basi anahitajika kupigwa bakola za mgongo na wanaume hata wasiozidi watano. Kumbe kitendo kama hichi huwa kinafanya kama njia ya kuwapima uvumilivu katika ndoa zao. So lakini kitu kama hicho hapo kimekuwa ni kikiwa affect sana wanawake. So na mara nyingi mwanamke katika kabila hili la Kihamer anafanya shughuli mbalimbali ambazo zinatakiwa kufanya na mwanaume, shughuli ambazo ni kama kulima kwa kutumia wanyama kama hivi tunavyolima kwa kutumia ng'ombe, au shughuli nyingine ambazo ni ngumu kabisa kwa kabila la Wahamer amekuwa akizifanya mwanamke. So sijajua dada zetu wa Kibongo, je, wanaweza kukubali kweli kutandikwa bakola kama namna hii, kumtesti kama ana uvumilivu katika swala la kimahusiano? Ha, kwa Wabongo utakuwa umewatesa sana. So endelea kusubscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili uweze kujipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujiri. So kabila hili la Wahamer wamekuwa na maisha ambayo yamekuwa ni tofauti sana, kwa maana sema ni kwa sababu ni kabila, hivyo isingekuwa ni mambo ya kuwa na tradition kama hizo, nadhani haki za binadamu zingekuwa zimeingilia kati kabisa kwa ajili ya kuwanusuru wanawake hawa. Asante sana ambaye umetega sikio kunisikiliza Soxmo Sox Montana. Pia unaweza kunifollow kwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram ambako natumia jina la Alex Chakupewa. Fanya kitu kama hicho hapo, usisahau kushare, pia kulike zeni una comments ili uweze kutoa ushauri wako kulingana na kitu hichi ambacho unakitazama. Asante sana kwa kunitazama, endelea kutazama vipindi vingine ambavyo vinaendelea kupitia Chakupewa Online TV pindi tu vinapoweza kujiri. Asante sana kwa kuwa nami Alex.